Kifikra na mitazamo. Nilipongeza hatua zilizochukuliwa za mafunzo ya kukuza ujuzi na maarifa yanayofanywa ndani na nje ya nchi. Jambo hili nataka niliunganishe na kauli mbiu ya kikao kazi hiki isemayo huduma bora za kipolisi kwa umma zitapatikana kwa kubadilika kifikra, usimamizi wa sheria na matumizi ya TEHAMA. Ni kauli mbiu muwafaka kwa muda tulionao. Ni kauli mbiu ambayo kwanza inatambua kuwa kinachofanywa na jeshi la polisi ni huduma kwa wananchi. Lakini pili, kauli mbiu inaendeleza mabadiliko ya kifikra ambayo ni msingi mkuu katika kutekeleza mapendekezo yale ya Tume ya Haki Jinai, ambayo swala la mabadiliko ya kifikra kwa polisi wetu limechukua nafasi kubwa. Lakini tatu, kauli mbiu pamoja na kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, jeshi hili halitakiwi kuishi kihistoria, bali kuyaishi mazingira ya leo yanayoongozwa na matumizi ya TEHAMA. Yote hayo yamemezwa kwenye kauli mbiu. Na hapa nataka nipongeze hatua iliyofikiwa na jeshi la polisi. Nimepitishwa kwenye banda la maonyesho kuona teknolojia ilivyobadilika muda baada ya muda ndani ya jeshi la polisi, kwenye makamera, kwenye vifaa vya uchunguzi, kwenye sare, kwenye mambo mengi, hata vifaa vya bendi nimeona jinsi vilivyobadilika. Kwa hiyo nataka kusema kwamba jinsi tunavyokwenda, jinsi dunia inavyobadilika, jeshi letu la polisi linatakiwa kubadilika kuendana na dunia inavyobadilika. Hivyo basi, ninaamini katika mkutano wenu huu mlipata wasaa wa kuichambua kauli mbiu hii. Mmeona kipi mmeweza kutekeleza na kipi bado hakijatekelezwa na kwa nini. Mtakaporudi kwenye vituo vyenu vya kazi, uchambuzi huo utawaongoza katika utendaji wa majukumu mliokasimiwa. Aidha, maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi letu yawe fundisho kwetu sote kwamba maendeleo ya dunia yanafanya uhalifu nao ubadilishe mbinu. Hivyo upelelezi wake, udhibiti wake ni lazima navyo vibadilike. Tuanze na uhalifu wa njia ya mtandao. Mabadiliko ya dunia tunayozungumzia ni ongezeko la matumizi ya mitandao na akili bandia, ambayo ni lazima tuendelee kuiangalia kwa jicho la karibu. Tukiangalia swala la uhalifu wa njia ya mtandao unaotokana na ukuaji wa teknolojia, unatupeleka katika ulimwengu tofauti na tunaojua au tuliouzoea. Katika eneo hili si lazima mtu kufanya uhalifu akiwa Tanzania. Anaweza akawa nje mbali ya Tanzania na akatumia mitandao akafanya uhalifu ndani ya Tanzania. Na katika hili, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilichapisha taarifa inayoonyesha uhalifu wa mitandaoni umeongezeka kwa asilimia 36.1 kutoka matukio 1006 mwaka 22 hadi matukio 1369 mwezi Disemba mwaka jana. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, miongoni mwa uhalifu unaoongezeka kwa kasi katika eneo hili ni kutoa taarifa za uzushi na uongo, kusambaza picha za ngono na matusi na watu kunyanyasana ndani ya mitandao. Ni wazi kwamba kutokana na maendeleo ya kiteknolojia, hususan teknolojia ya akili bandia, uhalifu wa kutoa taarifa za uzushi na uongo utaongezeka. Aidha, kuzidi kwa harakati za kisiasa kuelekea chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kunatarajiwa kuongeza uhalifu wa kutoleana kauli za kashfa, za kibaguzi na za uongo. Kwa hiyo ni vizuri jeshi la polisi kujipanga vyema kiteknolojia dhidi ya uhalifu huu katika jamii yetu. Hatusemi tufunge mitandao ya kijamii au tuwafunge midomo wananchi kutoa maoni yao, lakini haijuzu pia kufungia macho uhalifu kwa sababu eti unafanywa katika mitandao. Uhalifu ni uhalifu. Kama ambavyo mhalifu angekamatwa na kushtakiwa kwa kutoa kauli ya uchochezi nje ya mtandao ya kijamii, hatua hizo pia zichukuliwe akifanya uhalifu huo Kwenye mitandao ya kijamii. Ni muhimu pia kwa uwezo na ujuzi wa kubaini wahalifu wanaojificha kwa kutumia majina bandia au kutumia anga la nje ya Tanzania, nayo ni muhimu kujitayarisha na kuweza kuwabaini pia.